Tupo katika ziara hii leo kutembelea taasisi ya DAWASA kwa ajili zaidi ya kujifunza jinsi gani wenzetu wanavyofanya kazi, lakini pia kuweza kuelewa changamoto wanazokumbana nazo na jinsi gani wanavyoweza kuzitatua. Kwa kweli ziara yetu tumefaidika sana, na kufaidika sana kwetu kwa sababu ya tumefanikiwa na kile ambacho kilichotuleta. Wenzetu wamepiga hatua kubwa sana, lakini hatua hii haikuja tu, wamejituma katika kila njia na wamejaribu kwenda na muda ambao na wakati unahusiana. Mfano kama sasa hivi tunaelekea katika teknolojia, wenzetu wameshafika huko. Lakini katika huduma pia wenzetu wamejaribu zaidi kupambana na zile changamoto ambazo wahakikishe wananchi wanaipata huduma ya maji kwa usahihi.
Tumekuwa tukibadilishana uzoefu, wenzetu wanakuja na sisi tunakuja huku tunaangalia changamoto, miradi ambayo wao kwao ni changamoto na kwetu vile vile. Na tumetoka kuangalia huu mradi wa Kimbiji, ni mradi mkubwa sana, nadhani mradi mkubwa katika historia ya Tanzania, na ukija ukiangalia hata ile visima vilivyochimbwa ni vikubwa sana. Kwa hiyo ni kitu cha mfano kwetu na tupo na watendaji wetu hapa tumekuja nao, kwa hiyo ni mambo muhimu sana.
Kiukweli tumekuja kujifunza na kuja kuona namna gani tuenda kuishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Nishati, hasa katika shirika la ZAWA, namna gani anatakiwa kupiga hatua, lakini namna gani ambavyo anatakiwa kwenda, kwa sababu sisi ni chombo cha kutunga sheria, ni muhimili. Kwa hiyo tunatakiwa kuwashauri na kuona namna gani. Kwa hiyo wenzetu wamepiga hatua, lakini kubwa tulichokiona ni utayari, innovation na creativity. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kwenda kuyashauri hayo na kwenda kuona namna gani tunajenga capacity building kwa watu wetu kama shirika, manake waende, si kwenda kuwashauri, kwenda kuambia na waweze kujitoa, manake ni utayari. Hakuna cha zaidi DAWASA walichofanya zaidi ya kuwa tayari, zaidi ya kujenga capacity building na kuwa na nia njema na nchi yao.
Sasa tumefungua ukurasa mwingine kwamba DAWASA sasa iko tayari kushirikiana na mamlaka za maji za Zanzibar, kwa mfano hususan ZAWA, pale wanapoona inafaa, na sisi pia tutawatembelea kuona wanafanya nini na sisi tuweze kuiga kutoka kwao. Kikubwa tu tumefurahi na tumewaleta kwenye mradi wa Kigamboni. Mradi huu bado tuko pale pale, unazinduliwa katika wiki ya maji na wananchi wa Kigamboni wataanza kupata maji kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo tumewaleta hapa waweze kuona maendeleo yake ni mazuri na tunahakika kwamba tutafikia hiyo lengo.
Kwa kweli mafunzo ambayo tumeyapata hapa leo tutayachukua kwa pamoja kwenda kuyafanyia kazi, na nina imani changamoto tulizozikuta huku maanake na Zanzibar zinalingana. Kwa hiyo imani yangu kubwa sana changamoto hizo tukizifanyia kazi kwa pamoja tutaweza kupiga hatua kubwa sana.
Kiwango cha upatikanaji wa huduma.